Huko mtaani kwako kuna watu wamesoma na wamekosa kazi mpaka leo. Basi hii picha itaenda kukufundisha mwanetu, kaa kwa kutulia tu. Kuna huyu msela sasa, huyu msela aliweza kutafuta kazi miaka na miaka akakosa. Sasa ikabidi awe saidizi fundi tu. Oya, kuna siku akapata kazi na siku hiyo hiyo anapoteza maisha.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Huyu mzee ni mwenye nyumba na anadai kodi yake hapa. Nahitaji kodi yangu leo hii. Mama akamwambia nitakupa. Basi mdogo akatokea mtoto. Sasa huyu mtoto anaitwa Meze. Meze akasema ngoja nikulipe. Mzee mwenye nyumba akafurahia, akapokea maokoto na akamshukuru sana. Basi huyu mama anaitwa Chisoma na huyu mtoto anaitwa Alice. Basi mamake na mshikaji akawa anamwambia asante. Hapa tunakutana na hii familia, familia ya mshikaji huyu. Huyu mshikaji yani kazi yake kubwa sana ni kusaidia familia yake kwa sasa, maana amekosa ajira. Hapa kuna babake anaitwa Onyema na mdogo wake anaitwa Alice na mamake anaitwa Chesoma. Lakini jamaa hapa kana anamwambia mdogo wake Alice kwamba yeye sasa hivi anatakiwa awe shule kwa atamlipia ada. Mama akasema ndio, maendelea kumwahidi. Basi akana kumkumbatia mdogo wake pale. Sasa leo hii anamkuta mshikaji mmoja ametulia kwenye kona na mdogo wake. Akamwambia mdogo wake nenda ndani. Akanamuuliza msela hapa, oh, nataka kuharibu ndoto za mdogo wangu. Jamaa akasema hapana, tulikuwa tunaongea tu. Afu mimi mdogo wako ni rafiki yangu tu. Msela akakataa kabisa, akasema kuanzia leo sitaki mazoea na mdogo wangu. Sasa mzee Onyema akawa anashangaa na mlizauliza maswali, vipi kakako anazungumza na nani? Mbona umenuna sana? Muda huo anakuja kwa kuwaka mshikaji Mezie. Mezie akasema sikiliza wewe, yani wewe nakukuta na rafiki yangu tena mtoto wa kiume eti rafiki yako. Yani kuanzia leo sitaki kitu chochote kile kiendelee baina yako na rafiki yangu. Mama akamwambia umemsikia kakako alichozungumza? Fanya hivyo mdogo wangu. Sasa mzee naye akatilia hapo hapo kachumvi akasema sawa. Basi mtoto akawa anaaga anaenda kazini hapo. Huku ndo kazini kwake, unaambiwa mshikaji anapiga kazi vibaya mno. Oya, unaambiwa hapa pa simu inaita na anaipokea. Aliyepiga simu ni manager, akamwambia nazungumza na Mezie. Ndio, ni mimi Mezie. Kuna shida gani? Oya, umepata kazi hapo, unaenda kuwa meneja. Jamaa alipiga kelele miaka 10 yuko mtaani anahangaika kuipata hiyo kazi. Anakuja hapa bosi wake anamwambia, bosi, naenda kuwa meneja kwenye kampuni kubwa. Washikaji zake wanasema oya, tumetoboa. Oya, mmetoboa wapi? Endelee na kazi. Mwamba flazi limzidi kinoma. Anatimka mtaa mzima, anatangaza tu mtaa mzima, anapita tu. Kwa upande huu kuna gari moja likawa inakuja huku. Sasa msela akamwona mamake anamkimbilia tu, akagongwa na gari pale. Mwana chali, mwana kafariki pale pale aisee. Furaha zote anaenda kusherehekea kuzimu huko. Sasa mzee hapa anakuja kuitwa na baba mwenye nyumba. Vipi lakini oga, kwa mimi kodi yako mimi nitakulipa iliyobaki, mbona unakuja na watu wengine? Baba mwenye nyumba akasema sijaja kwa ajili ya hilo, ila kuna mtu amepata ajali pale. Mzee akauliza nani? Ni mtoto wako. Ah, usishtuke sana. We, acha utani. Mtoto wangu amepata ajali. Ndio, mtoto wako amepata ajali. Basi upande huu kuna huyu mama anakuja analia kinoma. Inaonyesha kabisa amempoteza mtoto wake. Yaani Mezie kwa sasa ni marehemu. Mzee anapata taarifa analia kishenzi. Sasa baada ya vilio vingi hapa baba mwenye nyumba akamwambia sikiliza, hebu kubaliana na hali yako sawa? Sisi tumeumbwa kwa udongo na tutarudi kwa udongo, ila tu hatujui nani atakayetangulia. Kwa nakuomba usilie sana mzee mwenzangu, sawa? Ngoja nikupatie lambi lambi. Basi akawa amemwachia pale lambi lambi na akamwambia yani yeye afocus sana na maisha kwa sasa. Oya, upande wa bidada hapa namkumbuka kaka yake jinsi ambavyo alikuwa anampenda. Oya, unaambiwa kaka mtu alikuwa anampenda sana mdogo wake. Na hapa kaka mtu akamwambia sikiliza, nikipata pesa namsomesha huyu. Sasa ndio hivyo, mtu mwenyewe wa kukusomesha hayupo tena, amefariki. Na alikuwa anakuonya kuhusu yule jamaa. Huku mama anakurupuka. Jamani twendeni hospitalini. Mume wangu, mtoto wangu yuko hai. Mtoto wangu yuko hai. Hebu twende hospitalini. Sasa unaambiwa kwamba akana anamwambia mtoto wake huyu aende naye. Sasa mama anasema mtoto wangu yuko hai. Oya, masana yenyewe akapita. Unaambiwa yani mshikaji akawa ameletwa huku. Sasa mzee anakuja anauliza, vipi nimewafukuzia kote, mlipita njia gani? Ah, mimi mama nilikuwa namkataza ski. Kwa hiyo amemleta hapa mtoto wangu. Ndio. Sasa huwezi amini, mshikaji Mezie ameweza kuletwa hapa, mama na mkanda. Mama anamwambia mwanangu, acha nikuogeshe, sio muda unaamka tu. Unaenda kutimiza ndoto yako ambayo ulisema utanijengea nyumba. Hebu ngoja, naona damu zimetapakaa hapo. Mzee naye anaingia hapo.
We vipi unasema mtoto wangu marehemu? Mtoto wangu mimi hajafa bwana. Mama hataki kabisa kuamini kama mtoto amefariki. Mzee akawa anasema tafadhali twende tukamzike mtoto tukampumzishe. Hebu uone wewe mguu wako ulivyo wewe wa moto, angalia ulivyo wa baridi. Da, mzee analia tu. Hivyo mzee usinitie laana kwa mtoto wangu. Mimi mtoto wangu yuko hai. Mzee ikabidi tu ajishenge hapo. Mzee anatembea zake huko, ametoka kokota 200 ili kwa ajili ya kupata msosi. Vipi baba? Nini kinaendelea? Baba akasema ndio hivyo. Inatakiwa tumtoe hapa. Sasa wanakuja huku kumwambia mama inabidi wamtoe hapa akamzike. Mama, hebu tafadhali mama Chanja, hebu nakuomba mtoe huyo mtoto huko ndani. Lakini hataki kabisa kuelewa. Mzee analia tu. Mtoto anagonga lakini mama afungui. Oya, mpaka unaambiwa kwamba mpaka mida ya jioni bado amelala na maiti tu hapa. Mwanangu usijali, mwanangu wewe mzima, ila wanakuombea ufe. We mama, huyu mtoto amekufa. Ila mama hataki kabisa kuelewa ise. Sasa mlango unagongwa, mama anaenda kufungua mlango, atakuwa nani? Oya, amefungua mlango, ameamua kufunga. Anakuja kumwambia, wewe, hebu amka, amka. Vipi umempikia mtoto wangu chakula? Mama, marehemu huyo anakuleje chakula marehemu? Mama wanakuja kushtuka huku. Mama ameenda kuandaa msosi, amefunga kabisa hapo. Nyinyi mnafanya nini kwenye mlango wa mtoto wangu? Sasa mama amekuja kumwandalia wali hapa, amemwandalia kamchele. Mwanangu we, amka ule chakula, mama yako nimekupikia hapa bwabwa, bwabwa marage mwanangu. Basi unaambiwa huyu mama anampenda sana mtoto wake japo amekufa ndo hivyo. Siku zikawa zinazidi kwenda. Sasa hapa anakuja kumsimulia huyu jamaa ambaye ni rafiki yake. Anamwambia yani mpaka sasa mimi sielewi yani. Uelewe nini? Sasa huyu mwamba anaitwa Amechi. Amechi akamkabidhi kama shilingi 50,000 akamwambia sikiliza, hii itakusaidia, umesikia? Wewe usijali rafiki yangu. Sasa hapa Uncle Arnold akamwambia kaa chini hapa. Sasa mzee, hiyo maiti inabidi tukaizike au nyinyi wachawi mnataka mle mtoto wenu? Wakawa wanashtuka tu pale wazee. Hebu mtoeni tukamzike. Raia wamejiandaa tayari makaburini lakini nyie bado mna nini? Sasa ikabidi aje amdanganye hapa, sikiliza. Unaitwa kidogo pale na baba mwenye nyumba huko nje. Lakini mimi sitaki kutoka hapa, yani mimi sitaki msimu mkamwiba mtoto wangu. Mama hataki kwenda kumzika mtoto wake. Anaamini mtoto wake hajafa. Ikabidi wamtoe kiujanja, akasema twendeni tukamsikilize huko. Sasa wakati wameondoka tu, hii nafasi ikabidi waitumie. Lakini mama anakuja kuuliza yuko wapi anayeniita hapa nje? Mbona simuoni sasa? Wakasema hata sisi sijui atakuwa yuko wapi. Sasa muda huo ikabidi wamzunguke mama upande wa pili, wakaenda kuichomoa maiti, wanaenda kuizika kwa sababu mama anaweza akakaa naye humu miaka mpaka akaoza. Sasa hapa anakuja kumwambia asante sana. Kumbe mshikaji ndo aliyetoa plani kabisa. Sasa mshikaji huyo Amechi akamwambia, usijali, maisha ndo haya, tunasaidiana sawa. Basi hapa akawa anaokota kibunda akamkabidhi tena. Ile mama ameshamaliza kuzika, anakuja huku chumbani analia tu, wamekuzika ngali mzima, hujafa. Sasa hapa Uncle Arnold analalamika tu hapa, mzee wetu analalamika hapa. Sasa sijui itakuwaje? Mtoto naye anasema mimi mwenyewe sijui itakuwaje, maana hapa tunadaiwa kodi. Oya, mzee alianza kuchakalika, unaambiwa. Sasa mzee anaanza kusukuma zake toroli hapa, yaanza kupiga ishu za toroli, yaani ndio akawa maisha yake kwa sasa. Unaambiwa huyu mzee da maskini, umri umeenda, lakini ndio hivyo anapiga jalamba. Anarudi huku mgongo na muma, mwanangu twende ukanikande. Basi anaanza kukandwa hapo. Baba, lakini hizi kazi gani? Mama anauliza nini tena? We mzee utakuja kujifia ujue. Baba anapambana kwa ajili yetu sisi. Ha? Ndio hivyo unaambiwa kwamba sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Aliyekuwa anawapambania ameshafariki. Haya, leo msela anakuja hapa, ametoka kutafuta kazi na amekosa. Anauliza vipi nani yupo Alice? Alice, sikiliza. Yani hapa nakwambia kila sehemu naenda kutafuta kazi nakosa. Kama amemwachia tena kibunda hapo Alice. Sijui kama kitawatosha lakini mimi naenda kutafuta kazi. Haya, bye bye. Basi Alice anamkubali sana mshikaji. Yani wanapendana kinoma. Haya, ngoja nikusindikize. Wakati anamsindikiza mama akasema, angalia kakako anakukatazaga ila kuwa na huyo rafiki yako mbaya huyo. Sasa leo mzee wakati yuko kwa mishemishe akagonga gari bahati mbaya. We mzee uoni? Mzee akasema ni bahati mbaya tu nimekuangua gari lako. Huyu jamaa akaanza kumwakia pale. Lakini wakati mambo yote yanaendelea hapa kuna ndinga moja ya kifahari inakuja hapa, mwamba anashuka. Yaani amenigonga huyu sasa uoni kama mtu mzima huyu? Hivi wewe vipi? Hili ni gari lako? Ndio gari langu. Sasa sikiliza, mimi nataka nikutumie pesa unipe hilo gari liwe langu. Mzee akakubali kwa sababu maisha magumu. Akasema haya, nimekutumia hizo pesa. Haya, niletee tuone vielezo vya magari vya gari hili.
Basi jamaa enda kuchukua vielelezo vya gari hapo. Alivyochukua vielelezo vya gari, sasa mzee akamwambia sikiliza, huyu jamaa mpuzi mpuzi huyo, hilo gari kuanzia leo mzee litakuwa la kwako, sawa? Haya wewe timka hapo. Hey, kuna redio yangu. We redio gani? Ndio, kuna redio yangu nilikuwa nasikilizia. We sikiza, ile redio na yenyewe nimenunua. Hela nimekupa ni nyingi. Ah, wewe gani? We mpumbavu ni timka hapa. Mzee akawa anang'ang'ania redio. Oya, huyu jamaa ana pesa mpaka nahisi anaweza kujiteka. Akamwambia mzee, yaani hawa vijana wamekosa nidhamu, pole lakini hii funguo ni kwa ajili yako. Mzee akawa anapiga goti, akamwambia usipige goti baba. Baba akawa anamshukuru pale. Basi siku zikawa zinaenda, unaambiwa mzee amerudi na ndinga hapa nyumbani. Oya, anakuja Alice hapa na fly, anamuuliza mzee umepata wapi? Mzee akasema ni Mungu tu nakwambia, kuna kijana huyu ndo amenipa hii gari yani. I see, afu gari liko vizuri hili. Wanaichungulia gari, gari liko bomba. Siku zikawa zinazidi kwenda, mshikaji sasa huyo akaja hapa. Sasa mshikaji anaitwa Akumizie. Yule mtoto wa huyu mama anaitwa Mizia. Alivyojitambulisha jina tu mama akaenda kumuoa. Akasema, jamani mtoto wangu ndo mtoto wangu jamani. Mtoto wangu kaa chini hapo. Wote nashangaa jamani, huyu sio mtoto wako. Lakini ikabidi tu akubali tu kwamba ndo mtoto wao. Sasa atafanyeje? Mama amechanganyikiwa mpaka anamuhisi huyu jamaa ndo kama mtoto wake. Mzee naye akakaa hapo chini. Nashukuru sana kijana kwa kunisaidia siku ya jana. Jamaa akasema, usijali. Huku nako Alice anamwangalia mshikaji, yani kama vile anamwangalia nitafikiri kaka yake. Lakini mshikaji akasema basi mzee usijali, mimi kila kitu nitawasaidieni. Basi mzee anashukuru pale na mwamba anasema kwamba kama huyu mtoto wako nitakiwa aende kusoma basi mimi nitampeleka shuleni. Sasa hapa anamsindikiza mchizi. Unaambiwa kwamba mama anamkumbatia tu anasema mtoto wangu, mtoto wangu, jamani mtoto wangu umerudi. Mtoto akasema ndio na nitawanunulieni nyumba. Oya, sasa zile ahadi ambazo alikuwa anaahidi mtoto wake huyu mama ndo mshikaji huyu anatoa hizo hizo ahadi. Kwa hiyo anamwaga pale, anaondoka zake na ndinga. Time hizo hizo sasa msela wake anakuja hapa, msela amenuna. Kwa hiyo nitakuwa kutembea na wenye magari. Mimi unataka kuniache? Bidada akasema hamna, sio hivyo. Huyo tu ni rafiki wa baba, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Sasa leo mzee anakuja kumwambia mtoto wangu inatakiwa uende shule. Mtoto anasema nende shule wapi baba, mimi sitaki kwenda shule. Inatakiwa uende ukasome. Na jamaa amekubali kabisa, maana jamaa anapiga simu. Sasa mimi niko tayari kuja kumchukua mtoto wako nimpeleke shule. Tafadhali hebu naomba nikubalie. Basi leo hii mzee anakuja kuongea tena na mtoto wake. Wewe sikiliza, amesema anataka aje akuchukua akupeleke shuleni. Kama uko tayari sema. Mzee, mtu mwenyewe simjui, asije kawa chinja chinja. Sasa leo hii kajamaa kanamshuhudia kwamba I say, yani jamaa leo ametoka kulala kwenye nyumba yake. Sasa umanzi amelala kwenye nyumba ya mshikaji huyo. Jamaa akagundua hii issue. Sasa kumbuka huyu ni jamaa wake. Sasa hapa kanamwambia mtu wako kama atakuwa amemind basi itakuwa bahati mbaya, lakini mwambie mimi nina nia nzuri, mimi nakupenda tu. Basi Alice yeye mawazo yake yote anajua jamaa anampenda. Haya, hapa jamaa anakuja anamuuliza, "We, ulikuwa na nani kwenye gari pale nimekuona?" Namba nisamee tu. Yule mimi ni rafiki yangu tu. Rafiki yako nimeona ametoka kwenye nyumba moja tena ya kifahari kwa ajili ya pesa haina noma. We ni saliti tu. Sasa msee anarudi akaitwa. Oya, oya, oya mwanangu, samani. Hivi huoni kama yule nitakiwa amalize ndoto zake za masomo? Wewe unaniuliza kama nani? Mimi ni kama rafiki wa babake yani. Kama rafiki wa babake, mpumbavu nini wewe? Hebu sikiliza kuhusu haya. Ile familia achana nayo. Mwamba akasema wewe ndio unatakiwa uachane na ile familia kwa sababu haikuhusu. Yule pale inabidi amalize masomo yake. Sasa hapa mzee yupo anamwambia, sikiliza mtoto wangu. Kama nilivyokuambia, jamaa amekubali kukusomesha kwa na kwamba jiandae kesho asubuhi uende chuo. Lakini baba, huyu mtu anaweza kanitoa kafara ujue. Hizi pesa zote za nini? Sasa mzee ametulia zake hapa asubuhi, bidada ikabidi akubali tu. Na huwezi amini, anakusanya kila kitu chake, anaenda zake chuo. Mzee, mimi ndo naenda chuo. Mzee akamwambia, hakikisha unasoma, usiwaze sana mapenzi, sawa? Haina shida dadi, tutaonana Mungu akipenda. Basi mshikaji anakuja kumchukua hapa na huwezi kuamini, mshikaji anampeleka chuo, mambo anaenda. Sasa hii ni kama miezi 7 imepita. Hapa baba mwenye nyumba anakuja kudai pesa zake. We mzee, nataka pesa. Muda huo anatokea mshikaji hapa, sijui ametokea wapi. Mzee akasema, babako, huyu ni babako? Jamaa akasema, hamna, huyu ni bosi wangu. Kama bosi wako, sasa bosi wako mimi namdai hapa, namdai kodi yangu, hataki kunilipa kabisa. Kwa nataka atoe vitu vyake vyote nje. Mimi simtaki hapa kwenye nyumba yangu. Jamaa akacheka tu akasema, mimi nitamlipia. Utamlipia shilingi ngapi? Ni kama 200,000 hivi. Nitumie tu kwenye simu. Basi mzee akataja namba pale, jamaa akawa anatuma. Sasa nilitaka nihakikishe, hebu hakikisha nimekutumia hapo. Hakikisha. Umetuma zote? Kuna Kweli? Jamaa anahakikisha anakuta amemtumia 300,000 na ya usumbufu 100,000. Basi anamwambia rafiki yangu mzee, naondoka. Nashukuru sana kijana wangu. Yaani umeniokoa. Nilikuwa naenda kuzalilika hapa mjini. Kisha mzee anapewa hati ya nyumba. Anamwambia sio hivyo tu, nimekujengea nyumba kubwa kinoma noma. Mzee anafurahi kishenzi yani. Sasa hapa anakuja kumuonesha mke wake. Mke wake anasema, ina maana huyu mtoto wetu ndo aliyekujengea nyumba? Ndio huyu mtoto wetu. Mama anafurahi anasema, promise, ahadi tayari imetimia. Wanaimbaimba pale na mzigo unatudondosha asubuhi mapema hii hapa. Basi huu ndo mjengo ambao mshikaji ameweza kununua, ambao amewanunulia wazazi wake. Sasa huwezi amini, Alice, Chisoma, Unyema wanakuja hapa na shangaa mjengo ni mkali kinoma. Wao wanaingia ndani, oya, wanashangaa vitu vya gharama kinoma. Na msela anasema karibu. Mama ikabidi aulize, hivi hizi pesa umezitoa wapi? Jamaa akacheka tu pale. Akasema jamani, hebu ngojeni niende jikoni mara moja nikaandalieni msosi. Basi Alice akawa na wasiwasi kwa sababu matajiri waga ndo anafanyaga hivi, mwisho wa siku anatoa kafara. Mama yani anafuraha mpaka analia. Baada ya muda kidogo kupita, msosi umeandaliwa. Bidada akasema, chakula umeandaa saa ngapi hiki? Mwamba akasema, nilikuwa niishaandaa toka muda. Kwa hiyo naomba wagaie wazazi wetu. Alice akashangaa, wazazi wetu? Kwa unafanya hivi kwa ajili unanipenda? Mshikaji akasema ndio nakupenda, lakini sivyo ambavyo namaanisha. Sasa leo hii mzee anakabidhiwa dokumenti za kutosha, yani kampuni moja, yani hiyo. Yaani nakwambia hadi wajukuu zako wanakuja kuliendesha na wanakula pesa mpaka mwisho wa dunia. Basi mshikaji anakabidhi hilo kampuni. Mama anafurahi kishenzi. Lakini jamaa akawa anaambia huenda leo ndio ikawa mwisho, kwa siku ukipata nafasi ya kuongea na mtu wako wa karibu inatakiwa ueleze shida zako zote. Mama ikabidi aeleze hapa, aseme nimemkumbuka sana mtoto wangu. Da, ningeweza kumuona ningemwambia kila kitu. Leo mida usiku mama ni kama vile kuna kitu kinamuita hivi. Sasa mama kumbuka anakuja hapa. Msela akawa analia hapa. Akawa anamwambia mama, mama mimi naitwa Amezi, mimi ndo mtoto wako. Oya, sasa kumbe huyu mshikaji ni mtoto wa huyu mama. Yaani amekuja kimziuka na akasema nimekuja kukamilisha ahadi yangu kusema nitakujengea nyumba na nitakupa maisha mazuri. Kilio chako kilisababisha nirudi tena mara nyingine duniani. Kwa mimi hapa nikwambie, mlee mdogo wangu, mlee baba, muishi kwa amani. Mimi narudi zangu. Kumbe msela ndo huyo hapa mzee baba. Oya, alikuja kama mziuka hadi. Mama analia kinoma, mwanangu, mwanangu. Mama, tutaonana siku Mungu akija kuchukua watu wake duniani, na pia akija kuchukua tutakuja kukutana huko mbinguni. Kwa wacha mimi niende nikapumzike kwenye kiti cha enzi. Akawa na sepa zake hapo. Oya, noma sana mzee baba. Anaondoka zake. Mama anashangaa tu, he? Jamani, ndio unaondoka? Ndio. Oya, sasa mama anakuja kurupuka. Bye mwanangu, bye. Ni kama maono hivi, lakini ilikuwa ni ukweli. Oya, noma sana. Sasa sijui ni ndoto, lakini mama hapa anafikiria kitu hapa. Mbona kama nilikuwa naona vitu vya ajabu? Anamwambia mume wangu, yule mtu aliyetusaidia ni mtoto wetu. Yaani mtoto wetu na amenitokea. Sasa leo asubuhi wanamtafuta mshikaji. Bidada anasema nimemtafuta yule tajiri kote sijamuona. Unazungumza nini? Hujamuona? We, yule atakuwa ndio kweli bwana. Mimi hata usiku alikuja akaniaga. Ndio yule yule. Kuna barua hapa. Hebu isome. Mimi naitwa Mezie. Mi nimeamua niwasaidie na nimerudi zangu kupumzika. Kwa hiyo mwishi kwa amani ndugu zangu. Baba, mama, asanteni sana mdogo wangu, hongera kwa kupata degree. Uendelee kuwatunza wazazi. Sitaki kuamini. Kwa kumbe ni mwanangu. Mzee naye akasema, I say, sitaki kuamini. Mama anasema niliwaambia mwanangu, nilisema atarudi na kweli amerudi. Sasa bidada sasa hivi amekuwa ni tajiri kama kawaida. Msela anakuja kumwomba msamaha kwa kumwacha kwamba alikuwa anatembea na mshikaji tajiri. Bidada akasema mimi sitaki, siwezi kusamehe. Msela akasema sikujua yote. Yaani mimi nilijua kuwa yule ni mtu wako, kumbe alikuwa ndo kakako. Basi mshikaji anasema bwana nakupenda sana ise Alice. Mwisho wa siku Alice ana namna, inabidi tu amkubalie msela. Akamkubalia hapa msela na maisha wakaanza kuishi kwa pamoja, wakaanza maisha, na huu ndo unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu next time nitakuletea recap kali kinoma. Subscribe, like, comment, unatokea wapi? Tela story wako, naitwa DJ Panadol. Bye.